Tunaendelea na sasa tunaangazia sekta ya afya ambapo wakazi wa mikoa ya kanda kati wameanza kunufaika na huduma za afya mara baada ya kuzinduliwa kwa hospitali ya rufaa ya kisasa itakayojikita katika kuchunguza na kutibu magonjwa ya figo, saratani pamoja na kufanya utafiti wa magonjwa mbalimbali. Hospitali hiyo ambayo iko ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma pia itatumiwa na wanafunzi wa kitivo cha tiba na walimu wao kufanya mazoezi kwa vitendo. Brian Moses ana taarifa zaidi.
Ni hospitali ambayo imepewa jina la Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Wananchi wa mkoa wa Dodoma wanaiona kama mkombozi kwao kutokana na huduma zinazotolewa.
Wahudumu wawe na moyo wa kuhudumia wagonjwa kama walivyoonyesha kwa siku ya leo.
Yaani dokta unamuelezea mtoto anavyojisikia kwamba anamhudumia mtoto vile inavyotakiwa, yani anamwangalia.
Profesa Shabani Mracha kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ambao ndio wasimamizi wa ujenzi huo, anaeleza lengo la kujengwa kwa hospitali hiyo.
Chombo hiki kitanunuliwa na Tanzania itakuwa ni nchi ya tatu Afrika baada ya Afrika Kusini na Morocco ya kuwa na uwezo huo na hali hiyo ya juu ya kutibu ugonjwa wa saratani.
Naibu Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Kebwe Steven Kebwe akazungumzia mipango ya serikali katika kuboresha sekta ya
Serikali imekuwa ikitekeleza mkakati wa TEHAMA katika sekta ya afya kwa kuwianisha na majukumu mbalimbali ya wizara. Kupitia mkakati huu, serikali imeanzisha huduma ya kutoa tiba kwa njia ya mtandao ya telemedicine, ambapo mpaka sasa hospitali 10 zipo kwenye mtandao huu.
Taifa lenye watu wagonjwa wasiopata huduma bora za afya haliwezi kupiga hatua kimaendeleo. Hivyo ninafarijika sana kuona juhudi za dhati kabisa zikifanyika kuboresha utoaji wa huduma za afya na huduma nyingine ambazo hapo awali ilikuwa inabidi mgonjwa apelekwe nje kwa gharama kubwa sana.
Akizungumza mara baada ya kuzindua hospitali hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anasema hospitali hiyo italeta matokeo chanya.
Kwamba sasa utakuwa na kituo cha uchunguzi, lakini pia kutakuwa na hospitali. Bahati nzuri katika taarifa zile zile tumeweza kupata hospitali ya vitanda 300 ambayo inaweza ikaongezeka tu. Sababu ile hospitali unajenga pale Mloganzila ya vitanda 600. Hii ni nusu yake. Kwa hiyo sio ndogo hata kidogo.
Madaktari nao wakapaza sauti zao kuhusiana na kituo cha utafiti kilichopo katika hospitali hiyo.
Zamani ilikuwa kwenye vitabu tunasikia MRI, tunasikia CT scan, tunasikia fluoroscopy, lakini sasa hivi vifaa hivyo vitakuwa hapa hapa.
Yaani itakuwa na uwezo wa kuchunguza na kugundua magonjwa mbalimbali makubwa. Kwa hiyo vile vifaa vitakapopatikana itawasaidia hata wataalamu wa afya kuweza kuchunguza magonjwa mbalimbali na kufanya tafiti mbalimbali.
Hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo mkoani Dodoma imegharimu jumla ya shilingi bilioni 43 kwa ujenzi pamoja na vifaa tiba, ambapo kwa siku itakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 700 hadi 800. Brian Moses, Star TV, Dodoma.